Wakati Young Africans wakielekea katika mchezo muhimu sana katika dimba la Mkapa hapo kesho, na kubwa zaidi ni jinsi ambavyo wachezaji wa Young Africans pamoja na viongozi wao wakiwa na furaha maeneo ya Avic Town. Lakini kikubwa zaidi kingine ni kuhusiana na tukio ambalo linamuonyesha Fiston Kalala Mayele, mchezaji ambaye amekuwa na mchango mkubwa sana ndani ya Yanga. Leo katika viunga vya Avic Town ameweza kukabidhiwa jezi yenye namba 50 mgongoni. Hii namba ina maana kubwa sana kwa Mayele, na namba hii ni kwa sababu amefikisha magoli 50 katika mchezo uliopita. Na kumbuka mchezo uliopita ulikuwa ni dhidi ya Rivers United, mchezo ambao ulichezwa huko nchini Nigeria na Yanga wakapata magoli 2-0. Na Mayele ndio mchezaji ambaye alitupia magoli hayo yote muhimu na kuipa matumaini makubwa Young Africans kuelekea katika hatua ya nusu fainali ya mashindano ya CAF Confederation Cup. Na kikubwa zaidi ambacho kimeonekana, kwa sababu hata mwenyewe nilikuwepo katika viunga vya Avic Town, nimeona jinsi ambavyo morali ilivyokuwa kubwa kwa wachezaji, kwa viongozi, hata wale ambao walitaka kushuhudia mchezo huo kwa kupitia nje ya uwanja pia wameshuhudia, huku akiwa na tabasamu kubwa kwa matarajio makubwa kuiona Yanga ikiwa na matokeo mazuri katika mchezo dhidi ya Rivers United. Kila mmoja ana matumaini makubwa sana, lakini kikubwa zaidi ambacho nakizungumzia hapa ni magoli ambayo Fiston Kalala Mayele ameweza kuyakusanya kwa ujumla wake kufikisha magoli 50. Mtakumbuka huu ni msimu wa pili kwa Mayele akiwa ndani ya Yanga, na msimu uliopita Mayele alikuwa amefunga magoli mengi pia, lakini msimu huu kwa maana ya kwamba Mayele alikuwa na magoli 16 nyuma ya mfungaji bora wakati huo. Hapa namzungumzia George Mpole ambaye alifunga magoli 17, na alikuwa na mvutano hapa na pale kuhakikisha kwamba naye anakuwa mfungaji bora, lakini mwisho siku mfungaji bora akatokea ambaye ni George Mpole. Lakini haya magoli 50 ambayo inaonekana hapa ni jumla ya magoli yote katika michezo tofauti ambayo ameichezea Yanga, iwe ni FA, iwe ni klabu bingwa kwa maana ligi ya mabingwa barani Afrika ambako Yanga alitolewa, lakini pia iwe ni katika mashindano mengine ambayo yanatambulika ambayo Mayele ameweza kutoa mchango mkubwa kwa Young Africans. Ndiyo magoli ambayo yanahesabika 50, kwa sababu baadhi ya watu kwa wanauliza haya magoli 50 yametoka wapi kwenye ligi wakati ana misimu michache. Hayo ni magoli jumla ambayo ameyaweza kuyatupia kwenye nyavu akitumikia Young Africans. Na niseme tu jinsi ambavyo mambo yanavyokwenda, hasa kuelekea katika mchezo wa Rivers United dhidi ya Yanga, mchezo utakaopigwa katika dimba la Mkapa. Jinsi ambavyo wachezaji wanaonekana wakiwa na tabasamu kubwa sana. Utaweza kuona tabasamu ambalo linatoka kwa mchezaji Dickson Job ambaye sio muda mrefu alikuwa ameongeza kandarasi, Aziz Ki pale ambaye yuko karibu na Mayele, lakini pia utaweza kuona pia wachezaji wengine kama Captain Nondo Mwamnyeto, Bangala utamuona pale pia yuko pale. Utaona wachezaji kadha wa kadha wengi wakiwa na tabasamu la kipekee sana, hasa kuelekea katika mchezo wa kesho. Jesus Moloko naye yuko hapo. Utamwona kocha Cedric Kaze akiwa yupo hapo katika picha pamoja na wachezaji wa Yanga ambao wanataka kwenda kutengeneza historia kubwa kuelekea katika mchezo wa kimataifa wa CAF Confederation Cup katika dimba la Mkapa. Yanga kushinda magoli mawili nje ya dimba la Mkapa ina maana kwamba wameweka akiba kubwa sana ya kuwa na wakati mzuri wa kwenda kuelekea kwenye hatua kubwa kwa maana ya nusu fainali. Kwa hiyo kubwa zaidi ni Fiston Kalala Mayele ambaye kafikisha magoli 50. Hapo tunazungumzia mashindano mbalimbali ambayo ameweza kuisaidia Yanga.